Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa kutupa siku hii mpya. Tunapotafakari neno lako, tunaomba Roho yako Mtakatifu atufundishe sawa sawa na ahadi yako ya kwamba atatufundisha. Tunapoanza tunaomba tuanze na wewe na kumaliza na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tamani tushirikiane kwa pamoja neno ambalo limebebwa na kichwa kinachosema umuhimu wa kujua majira au nyakati na utendaji wa kimungu ili tuweze kuishi maisha yenye matunda mema. Tasoma neno la Mungu kutoka Zaburi mlango ule wa 90 mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu nitaruka mstari wa 8 hadi ule wa 12. Neno linasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Mstari wa 8, umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mfalme Daudi alipokuwa anatafakari uweza na ukuu wa Mungu, alijikuta anamwambia Mungu kwa habari ya kufundishwa kuhesabu siku. Siku zipi? Siku za maisha yetu. Yaani kwamba tunavyojua kwamba mwanadamu awaye yote amewekewa nyakati ya kuanza maisha na ya kuondoka. Sasa tunachotakiwa kujua kikubwa, mfumo wa utendaji wa Mungu umekaa kwenye umilele. Yaani Mungu yeye ni Mungu wa milele, hana mwanzo, hana mwisho. Ndio maana hapa kwenye Zaburi ya 90 mstari wa kwanza anasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kwamba vizazi vinaingia vinaondoka. Wanasema kizazi kimoja ni miaka 100. Kwa hiyo kuna kizazi kinaingia kinaondoka, kinaingia kingine kinaondoka. Lakini anasema Bwana amekuwa makao yetu vizazi na vizazi. Kwamba vinakuja vitapita, lakini yeye Mungu bado yupo. Mfumo wa Mungu ni wa umilele. Lakini mwanadamu yeye hana umilele. Mwanadamu amewekewa nyakati. Natamani tujue hicho kitu kwamba kwa Mungu, Mungu yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hana, yani huwezi kusema Mungu ataishi hapa, ataishi hapa. Sisi wanadamu ndo tumewekewa nyakati. Na ndio maana mtoto anapozaliwa tarehe inanakiliwa, na mtu anapofikia kuondoka unasikia amefariki siku fulani, tarehe fulani. Kwa hiyo nyakati zake zinaanza pale anapozaliwa na zinaisha pale anapofariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilitamani tujue nini, kwa nini tumewekewa majira. Daudi anasema kwamba maovu yetu yako mbele za Mungu, matendo yetu, kama maovu yetu na mema yetu yako mbele za Mungu, ina maana na matendo yetu, kwa sababu kumbuka kuna kitabu cha uzima na kitabu cha matendo ya mtu, na matendo yetu yote yako mbele za Mungu. Kwa hiyo anamwambia Mungu miaka yetu ni 70 au 80. Ukiangalia kwa Musa aliambiwa ni miaka 120 katika kitabu cha Mwanzo. Lakini anasema katika hiyo miaka 70 au 80 nayo imejaa taabu, imejaa vitu vingi. Alafu anamwambia Mungu, ninaomba unijulishe kuhesabu siku zangu. Kwa nini tumewekewa nyakati? Matendo 17 mstari ule wa 26 kuna majibu pale. Matendo ya Mitume mlango ule wa 17 mstari wa 26 kuna kitu ametuambia pale. Anasema hivi, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Mstari wa 28, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume hapa tunaambiwa kwamba tumewekewa nyakati ili tumtafute Mungu. Kumbe katika kila nyakati kuna kitu Mungu anataka tukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila nyakati kuna kitu Mungu anataka tukifanye. Ukisoma kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 3, Mhubiri mlango wa 3, kuna kitu pale natamani mpendwa ukipate. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwamba kuna jambo unatakiwa ulifanye let's say mwaka huu, hilo jambo ukija kulifanya mwaka kesho ni muda ulishapita. Kuna maisha ulitakiwa uishi mwaka huu, ukija kuyaishi haya maisha mwaka kesho ni yame expire. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ili tumtafute Mungu, kwamba Lydia niko katika majira ya miaka let's say 40 na kitu, katika hii miaka Mungu anataka nifanye nini? Labda mimi niko kwenye miaka 60, katika hii miaka natakiwa nifanye nini? Labda niko katika miaka 20, katika hii miaka natakiwa nifanye nini? Anasema ili katika Matendo 17, ili wamtafute Mungu ingawa kwa kupapasa papasa. Kama katika Mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Basi ili tuweze kujua hizo nyakati ni lazima tuwe karibu na Mungu, kama Daudi anavyosema, nifundishe kuhesabu siku zangu ili nijipatie moyo wa hekima. Hekima ndio inayomuongoza mtu afanye nini, ajibu nini, aishije, asifanye nini, asishirikiane na nani, ashirikiane na nani, kwa wakati gani, lini na ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani mpendwa ni Mungu afungue macho yetu ya ndani tuweze kuhesabu siku zetu. Kuna saa tunapopita hapa duniani tunatekewa, tunaona kama tuna muda wote, tunaona kama kuna vitu vyote tutaweza kuvifanya. Unataka ufanye kile, unasema nitakifanya kesho. Lakini ukisoma kwenye Biblia kuna sehemu anasema kesho sio yetu, kesho ni ya wao, kesho ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu anataka uvifanye leo. Ninatamani Mungu akupe hekima ya kujua kuhesabu siku zako mpendwa, ya kujua kuhesabu ni majira gani, ya kujua majira unayopitia. Tusipojua majira na nyakati, kuna namna tutaishi kama vipofu. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu mlango ule wa 14:34 pale utakutana na habari ya kina Joshua na Kalebu walipoenda kupeleleza ile nchi, wakarudi na taarifa. Walikuwa watu 12 walitumwa na Musa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani ambao wanaiendea. Waliporudi, katika watu 12, watu wawili tu ndo walitoa habari ya kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Joshua na Kalebu wenyewe ndo walisema kwamba tunaweza tukaingia kwenye ile nchi kwa sababu ile nchi ina maziwa na asali. Wengine wakasema ile nchi haifai, ile nchi ina majitu marefu, ile nchi inatisha, ile nchi kwanza sisi tumejiona kama mapanzi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie nini? Wale watu 10 hawakujua ni majira gani wanayoyaendea. Ukisoma Kutoka 12 mstari ule wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, na sasa hivi itakuwa ni mwanzo wa majira mapya kwenu. Na kama Mungu amesema kwamba ni mwanzo wa majira mapya kwako, ina maana Mungu ndio yuko kwenye control ya hicho alichokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio anakuwa kwenye control. Ukisoma Mwanzo 12:1 anasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza na mwaka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwamba wakati wanatoka Misri, Mungu alishawaambia sasa hivi mnaingia majira mapya, kama wewe na mimi tulivyosemeshwa kwamba huu ni mwanzo wa majira mapya. Na kwa sababu ulikuwa ni mwanzo wa majira mapya, popote walikopita Mungu aliwapigania. Walipofika bahari ya Shamu, kumbuka walipokuwa wanatoka tu Misri, wazaliwa wa kwanza walipigwa wakafa, ndio Farao akawaachia. Wazaliwa wa kwanza wa Misri wote walipigwa wakafa, wa wanyama na wanadamu. Na Mungu akawaondoa wana wa Israeli kutoka Misri kwa mkono wake wenye nguvu. Na kama aliweza kuwatoa kule walikokuwa wameshikiliwa, walipofika jangwani, walipofika bahari ya Shamu, walipoona maji mbele, wakaona nyuma kuna jeshi la Farao. Anasema wakaanza kulia, wanasema umetuleta hapa tuje kufa kwenye bahari. Mungu akaambia nyamazeni, kimya. Hawa wa Misri mnaona leo hamtaona tena, nitawapigania. Kwa sababu mwanzo wa majira yale ni Mungu tayari alikuwa ameweka kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo anasema Musa alipopiga ile fimbo kwenye bahari, bahari ikagawanyika, kukawa na barabara, wakavuka. Walipomaliza kuvuka, wa Misri walipokuja nyuma, wakazama kwenye lile Bahari. Nataka tujifunze nini? Kwenye mwanzo wowote wa majira, kwenye majira yote unaopita, kuna namna ambavyo Mungu amekuandalia package ya kukuvusha. Anachosema ni tumtafute yeye katika kila nyakati. Mimi sijui unapita kwenye nyakati gani. Kila mwanadamu aliyewekwa chini ya mbingu ana nyakati amewekewa, kama Daudi anavyotuambia kwamba utufundishe kuhesabu siku zetu ili tupate moyo wa nini? Moyo wa hekima. Wale wa Joshua na Kalebu walipokumbuka yale matendo ya Mungu, wakajua hata hapa tunakwenda kwenye nchi ya Warefai na Wanefili tutavuka tu, kwa sababu Mungu ndo ametuepusha na utumwa wa Misri. Mungu ndo aliyepasua bahari ya Shamu, na hata hayo majitu makubwa ambayo tunayaona tutavuka. Na ukisoma katika ile Hesabu 14 kuna mahali anasema msiogope, yale majitu ni chakula chetu. Ni chakula chetu. Tena msiogope kabisa, kwa sababu utiisho ambao ulikuwa ndani yao umeondolewa, ule uvuli wa Mungu umeondoka, tumewekewa sisi uvuli wa Mungu. Kwa hiyo ina maana tunaweza kukonka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuteka. Ninataka nikwambie nini mpendwa? Unapojua kuhesabu siku, unapojua kujua majira unayopita, kuna namna utaona ukuu wa Mungu. Kuna namna utaona matendo ya Mungu ni ya tofauti kabisa. Hata kama unapita kwenye giza, Mungu atakukumbusha kuna kipindi aliwahi kukuvusha ukavuka salama mahali pagumu. Kwa hiyo hata hilo giza unalopita halitakuogofya. Utajikuta unamkiri Mungu. Utajikuta unasema kwamba hata sasa hapa Mungu nitavuka. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani Mungu atupe hiyo hekima. Ninatamani tuombe Mungu atupe moyo wa hekima wa kuhesabu siku zetu. Tusione kama tuna siku zote hapa duniani. Hizi siku sio zote, ya kwetu ni leo. Hiyo kesho, miaka inayokuja sio ya kwetu, ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapotufundisha kuhesabu siku zetu, tutaishi kulingana na mapenzi yake, tutaishi kulingana na kusudi lake, tutawafaa wengine. Hatutajiangalia sisi tu, tutaangalia na wengine. Mungu anataka tuishije nao, anataka tuzae matunda gani kwa watu, anataka wengine tuwatendeeje. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio tulionayo wanadamu tunaofikiri ni kuwa na maisha yetu, kuwa na nyumba, kuwa na gari, kuwa na watoto, kuwa na mali. Lakini kwa Mungu ni zaidi ya hiyo. Yesu anasema chakula changu ni hiki, ni afanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Mungu anatuhesabia kwamba tumefanikiwa pale tunapoyafanya mapenzi yake yeye aliyetuweka hapa duniani. Mungu akusaidie kuhesabu siku zako. Ndio maana kwenye mahali fulani katika Waefeso 5:15 Paulo akasema enendeni kwa hekima mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Baba yetu Bwana Yesu asifiwe. Alafu katika Yoeli akasema nitakurudishia miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na parare na nunuzi. Kwamba huyu mtu kuna miaka alipoteza, yamkini na wewe kuna miaka umepoteza mingi. Kuna vitu vingi hukujua kwenda navyo kwa sababu hukujua nyakati zako. Ninatamani siku ya leo umwombe Mungu akufundishe kuhesabu siku zako, akufundishe, akupe moyo wa hekima ili uweze kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, ili hata siku inapofika akasema rudi, kama kwenye Zaburi tulivyosema kwamba rudi mavumbini, upate kuwa umetimiza kusudi, umetimiza wajibu, umemzalia Mungu matunda mema. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu atakayesikia neno hili. Ninaomba ufungue fahamu zetu, ufungue fahamu zetu na fikra zetu, ili tupate kuenenda na kujua namna ya kuishi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.